Na mtazamaji, na sasa tuangalie vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo tarehe 28 ya mwezi wa 5 2015. Naanza na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele nasema kwamba janga la foleni da la mtafuna Magufuli linateketeza bilioni 4 kila siku, ni sawa na vituo vya afya viwili, madawati 80,000. Na vile vile ushirikina wateketeza watu 2936. ITV polisi wazindua dawa ya madereva wa korofi. Gazeti la Taifa Letu linasema kwamba Lowassa kuliteka jiji la Arusha, UVCCM 50,000 wathibitisha kushiriki kamati ya maandalizi ya kutana, Mdee Makonda warushiana vijembe ugawanywaji wa majimbo. Gazeti la Umma Tanzania, Lowassa kufanya kufuru, atenga mabilioni kutangazania, andaa wanavyuo kumuunga mkono, agharamia maelfu ya bodaboda wa Masai. Na uraisi CCM Muhongo Membe Lowassa wafukuzana, ni kwenye kutangaza nia ya kugombea uraisi, Lowassa kutangulia wenzie, Membe kufuatia. Gazeti la Majira, vita uraisi CCM yafikia pagumu, wagombea CCM wajipanga kumkabili Lowassa, mlango wa nyuma, Mwandosya abadili upepo kutangaza nia Juni mosi mkoani Mbeya, atuma salamu akiwa Vietnam, Makongoro Nyerere naye mguu sawa. Gazeti la Habari Leo, JK ahidi kuzika kero za walimu, asema inawezekana kwa muda aliobakiza madarakani. Mbivu mbichi uchaguzi wa viongozi wao kujulikana leo. Na vile vile NEC yaachiwa uamuzi siku ya kupiga kura. Barabara da kusukwa upya kwa trilioni 4. Gazeti la Rai hoja ya nguvu nasema ukweli wa Richmond ni huu, asema Lowassa. Dr. Salmin Amour arejea kwa kasi kwenye siasa Zanzibar. Rwanda nako kwa fukuta. Gazeti la Zanzibar Leo, walimu wacheni kupiga dili, asema JK. Na vile vile uchaguzi utakuwa wa amani, asema Maalim Seif. Mtanzania Ukawa wamshika pabaya Magufuli, washtushwa na deni la bilioni 800 yadaiwa kivuko cha Bagamoyo si salama. Jambo Leo ukurasa wa mbele, kashfa ya escrow imeharibu nchi, ni ya LHC ya 2015 ya baini pia madudu mengine, yasema viongozi wanatumia madaraka vibaya. Masoko ya daa yageuka dampo, siku ya uchaguzi yatikisa bunge. Gazeti la Uhuru, JK ahidi kuacha vizuri mashemeji zake, asema kilio cha walimu ni kilio cha umma, aweka wazi CCM serikali zinajali maslahi yao, yatakayobaki yatashughulikiwa na rais ajaye. Na bilioni 12 kumaliza msongamano wa magari da, giza lazidi kutanda Ukawa. Gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa mbele, CCM kuvuna milioni 700 kwa uraisi, harakati za kwenda Ikulu sasa kama fujo. Na gazeti la Raia Tanzania nasema hotuba ya Wizara ya Ujenzi ndani inaelezea katika gazeti hili, vigogo urais CCM wagawa noti ovyo, matajiri wapambe wakimbia mji baada ya hotuba ya Kikwete, walianza kugawana mapema miradi ya bandari, viwanja vya ndege, wafanya biashara Katavi wamchangia Pinda kutangaza nia Juni 21. Kikwete amtega Nkurunziza, wabunge wa Burundi wahofia usalama wazamia Arusha. Magufuli atetewa bungeni. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti ya lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti hili la Daily News ukurasa wa mbele nasema kwamba shilingi trilioni 4 zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya barabara, lengo likiwa ni kuondoa msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Na malalamiko ya walimu kuisha ni baada ya Rais Jakaya Kikwete kuhakikishia kuwa atayashughulikia katika kipindi cha miezi 5 ijayo kabla ya kuondoka madarakani. Mabalozi waombwa kutangaza utalii wa Zanzibar. Gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele nasema JK Aahidi kushughulikia matatizo ya walimu, na vilevile utaratibu mpya wa kutoa taarifa za ajali watolewa. Na sasa tuangalie magazeti tuangalie habari za burudani na michezo. Naanza na gazeti la The Guardian ukurasa wa nyuma, anasema kwamba Tanzania kuwa mwenyeji wa michuano ya vijana ya CAF chini ya umri wa miaka 17. Kocha wa timu ya taifa Matt Nuji chini ya uchunguzi wa serikali, huku akiwa anaendelea kuinoa timu hiyo, ingawa kuna malalamiko ya hapa na pale kuhusiana na timu ya taifa kufanya vibaya. Gazeti la Daily News ukurasa wa michezo unasema kwamba shirikisho la mpira Afrika laipa Tanzania haki ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 kwa mwaka 2019. Na vile vile mashindano ya kombe la mkuu wa mkoa Said Meck Sadiki yaahirishwa kwa wiki moja. Na baadhi ya viongozi wa ngazi za juu wa FIFA washtakiwa kwa rushwa. Gazeti la Raia upande wa michezo nasema kwamba kesi ya Kaseja yaja yapigwa danadana. Tanzania yapewa wenyeji final Africa. Tanzania yaanza vyema majiji. Gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa michezo nasema Tanzania yapewa fainali za Afrika. Uhuru, Yanga ya mtosa Chanongo. Vigogo FIFA mbaroni ni kwa tuhuma za rushwa. Jambo Leo michezo anasema Vodacom kuidhamini ligi kuu. Vigogo FIFA mbaroni kwa rushwa. Gazeti la Mtanzania nasema kwamba Pluijm ashtuka Yanga, Tanzania kuandaa fainali Afrika. Gazeti la Zanzibar Leo nasema vita ya ubingwa mafunzo Miembeni JKU polisi. Gazeti la Rai, usajili wa kitanzi Simba Yanga. Gazeti la Habari Leo nasema kwamba Tanzania wenyeji fainali za Afrika. Shirikisho la soka la Afrika CAF limeipa Tanzania wenyeji wa kuandaa fainali za mataifa ya Afrika. Gazeti la Majira ukurasa wa michezo nasema kwamba Yanga ya mtosa Chanongo ni kwamba uongozi wa Yanga umeondoa wazo la kumsajili kiungo Haruna Chanongo ambaye msimu uliopita alichezea timu ya Stand United ya Shinyanga. Gazeti la Umma nasema kwamba Kipingu alilia soka la vijana, asema tatizo si kocha ni mfumo. Maafisa wa FIFA watiwa nguvuni, yumo makamu wa rais Jafar Wei. Gazeti la Taifa Letu nasema kwamba Popadic aomba mikoba ya Goran Simba. Nipashe michezo nasema Stewart asaini miaka 2 Azam FC, wasaidizi wake watoka Arsenal na Southampton. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti ya burudani na michezo. Naanza na gazeti lile lile la burudani, ukurasa wa mbele nasema kwamba usajili wa bilioni 1 Donald Ngoma kuongoza Yanga, Simba ya mwaga shilingi milioni 165. Na vile vile kurasa za nyuma za gazeti hili nasema kwamba ufisadi, vigogo 6 wa FIFA mbaroni kwa rushwa. Mourinho kutawala daima, asema Ferguson. Bingwa Simba yaiweka Yanga mfukoni. Wagana wa Pluijm ni hawa hapa, ni majembe ya kweli kutua wiki ijayo. Na vile vile vigogo 6 FIFA mbaroni kwa tuhuma za rushwa. Man United yamgeukia Benzema baada ya kutoswa na Harry Kane. Kurasa za nyuma za gazeti hili nasema kwamba hii sasa ni dharau, Mourinho aponda mbinu za Wenger, Pellegrini Van Gaal. Mtazamaji, tuhitimishe kwa gazeti la Sports Starehe nasema kwamba Singano kwisha, Matola ammaliza asaini Simba, ubaya wa namba ndio hizo hapo unavyoziona hapo mbele katika gazeti lako. Tukihitimisha kwa kurasa za nyuma za gazeti hili nasema kwamba ni aibu FIFA. Viongozi 7 wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA wamekamatwa jana asubuhi na kuzuiliwa hotelini walikofikia kutokana na kudaiwa kujihusisha na rushwa inayokadiriwa kufikia paundi milioni 100 sawa na shilingi bilioni 316 milioni 221 180.34, na kwamba hivi sasa wanashikiliwa kwa tuhuma hizo za rushwa. Mtazamaji, hivyo ndio tunahitimisha uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku hii ya leo. Sina la ziada.